Isma'u ila hadhihi alqissa alajiba allati tahtazu minha alabdan walqulub. Sikilizeni kisa hichi ambacho kinatikisa mioyo kabla ya mwili. Kisa msimulizi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2197, hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira amepata kumsikia Mtume akiwaambia masahaba watu wawili katika wana wa Israil. Bwana Mtume anasema Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara rajulan min bani Israila sa'ala rajulan an yuslifahu 1000 dinar. Bwana Mtume anawahadithia masahaba, anawaambia kulikuwa na mtu mmoja katika wana wa Israil alimwendea mwenzake anamuomba mkopo wa dinar 1000. Kwa kuwa yule aliyeombwa mkopo hamjui huyu, akamwambia itini bishuhada, njoo na mashahidi, kesho usije kuniruka. Yule bwana akasema wakafa billahi shahida, anatosha Allah kuwa shahidi. Naye akamwambia itini bilkafil, njoo na kafil, njoo na mdhamini, basi atakaye kudhamini nitakupa dinar 1000. Huyu bwana akasema kafa billahi kafila, anatosha kabisa Allah kuwa mdhamini wangu. Subhanallah, kila kimtaka tuandikishane, leta mdhamini wako, leta mashahidi, anasema shahidi wangu ni Allah. Leta mdhamini, anasema mdhamini wangu ni Allah. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Dinar 1000 alizipata au hakuzipata? Aqulu ma tasmaun. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Huyu bwana alipoona ameshazidiwa hoja, kila akiomba mshahidi anamwambia kafa billahi shahida, Allah anatosha kuwa shahidi wangu. Akamwomba kafil, mdhamini, akamwambia wakafa billahi kafila, Allah anatosha kuwa mdhamini wangu. Yule bwana akawa hana la kufanya, akamwambia sadakta, umesema kweli kabisa, hakuna shahidi bora kama Allah na mdhamini bora kama Allah. Fadafaaha ilayhi ila ajalin musamma, akamwambia dinar 1000 hizi hapa umezipata, na wakakubaliana amrejeshee tarehe fulani siku fulani. Fakharaja fil bahri faqada hajatah, kumbe huyu bwana anatokea kisiwani, ikabidi aelekee baharini anunue mahitaji yake. Akapanda chombo akavuka bahari akaelekea kwao kwenda kuzizungusha zile dinar 1000. Allah akazibariki dinar 1000 zikazaa kweli kweli. Siku ikafika, muda umefika, dakika zimefika. Yule bwana akaja haraka mpaka pwani, anatafuta chombo ili avuke upande wa pili arejeshe amana ya yule, kwa sababu yule kampa kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Cha kushangaza, siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana, bahari ilichafuka, mvua za ajabu, upepo wa ajabu, vyombo vyote vimegoma kuondoka. Kakaa baharini, jua linataka kuzama, akasema ya Rab, e Allah, mja wako huyu aliniamini, akataka shahidi, nikamwambia shahidi wangu ni wewe. Akataka mdhamini, kasema mdhamini wangu ni wewe. Akatafuta ubao, akapasua katikati, fa akhadha khashaba fanaqaraha, akapasua katikati, fa adkhala fiha 1000 dinar, akachukua zile dinar 1000 za kwake akazitia ndani ya ule ubao. Wa sahifatan minhu ila sahibi, na akaandika kimemo kuelekea kwa yule bwana Ya kwamba nimekosa chombo, usinione si mwaminifu wala mwadilifu, si mtu wa ahadi. Nimekosa chombo, dinara 1000 za kwako hizi nazielekeza kwako. Unaweza ukasema ni mwenda wazimu, lakini wallahi ana akili kuliko mimi na wewe. Kamtanguliza Allah, katawakkal juu ya Allah. Thumma zajja mawdi'aha, kisha alipozitia mule ndani pesa na kimemo akazirejeshea vizuri na kugandisha vizuri. Thumma ata biha ila albahri, akaja baharini akasema, Allahumma, e Allah, innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan alfa dinar, wewe unajua nilimwomba fulani mkopo wa shilingi dinar 1000. Fasalani kafila, akanitaka nimpe mdhamini. Faqultu kafa billahi kafila, nikasema Allah anatosha kuwa mdhamini wangu. Wasalani shahida, akaniomba shahidi. Faqultu kafa billahi shahida, nikamwambia Allah anatosha kuwa shahidi wangu. Faradhiya bidhalik, akaridhika aliposikia wewe ndio shahidi wangu na mdhamini wangu. Wa inni jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir, na wewe ni shahidi, nimejitahidi kweli kweli kutafuta chombo cha kupanda ili niende upande wa pili nimrejeshee haki yake, nimeshindwa, nimekosa chombo. Wa inni astaudiukaha, ubao huu na kukabidhi wewe amana, shahidi wangu ni wewe, mdhamini wangu ni wewe, mfikishie mwenye haki yake haki yake. Allahu akbar. Farama biha fil bahri hatta walajat fihi, akaitupa baharini, hakuondoka mpaka ahakikishe chombo kimezama na hakionekani tena katika macho yake, ubao umeshapotea. Akarudi zake. Yule bwana wa pili yuko upande wa pili, leo ndo appointment, anapata mzigo wake, anapata pesa zake, amana yake. Kasimama, ndugu zangu, jua limezama, anaona hakuna chombo. Tahamaki, anaona kuna ubao mkubwa unamwelekea. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Akasema bora niondoke na ubao nikafanye kuwa ni kuni kwa ajili ya familia yangu. Akachukua ule ubao, alipoupasua, faidha bilkhashaba allati fiha almal falamma nasharaha wajada almala wassahifa. Alipoanza kuupasua akashangaa sana, ndani ya ubao akakuta dinar 1000 na kimemo kinachoonyesha shahidi wangu, mdhamini wangu atafikisha hii amana kwako. Akastajabu sana. Watu wa zamani hao, hata magesi haya hawana, hawana umeme, kuni zao ni mbao, wana imani kuliko mimi na wewe. Cha kushangaza, siku ya pili yule bwana bahari imetulia, kapata chombo, akapanda bahari, ana dinara 1000 zingine. Pesa yake imekuwa na baraka kwa sababu kamtegemea sana Allah. Mpaka akavuka upande wa pili, amekutana na mwenzake, anamwambia wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin liatika bimalik fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fih, niamini ndugu yangu, naapa kwa utukufu wa Allah, jana nimekosa chombo, hivi nimepata leo na nimekuja na chombo cha kwanza nikuletee mali yako. Yule bwana anamuuliza, hal kunta ba'athta ilayya bishay, wewe hujanitumia chochote kweli? Hakuna mzigo ulionitumia? Yule wa kwanza, yule aliyokopa mkopo ni mcha Mungu, akamkwepa kidogo, akamwambia akhbirni ukhbiruka anni lam ajid markaban qabla alladhi ji'tu fihi, nakwambia hivi, nimekosa chombo cha kuja nacho, nimekuja na chombo cha leo, nisamehe. Dinara 1000 za kwako hizi hapa.
Yule bwana akamwambia stop, baki na dinari 1000 zako. Fa inna Allaha, hakika ya Allah uliyemfanya kuwa shahidi wako, mdhamini wako, qad adda anka alladhi ba'athta fil khashaba, mzigo ulionitilia katika ubao kaniletea mpaka katika miguu yangu. Rudi na dinara 1000 za kwako, sina haja nazo, tayari deni umekwisha lipa.